Why are you showing off? Why are you showing off? Where you going? Where you going? Where you going?
To Tanzania.
Dude.
Kunapoelekea sasa inabidi Zuchu ahame kidogo pale kwa Diamond Platnumz ili aweze kumpisha Zari pamoja na familia yake ama na watoto wake, maana ile timu ikitia nanga pale kwa Diamond basi Zuchu hatopata tena nafasi. Unafahamu vile ambavyo Zari akijaga Bongo bana, kila kitu kinakuwa upande wake na vitu vingine kama hivyo. Ni Tanasha peke yake ambaye anaweza akaja Bongo pale kwa Diamond Platnumz akamwacha tu mtoto yeye akalala hoteli, lakini Zari tunaona kabisa safari zote akijaga Bongo na watoto basi ni lazima aweze kukaa pale kwa Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Sasa itakuwaje? Waje wanasema hivyo na wanajiuliza Zuchu itakuwaje? Mbona hamumpumzishi huyu binti wa watu? Kila siku tu mnaanza kumsumbua sumbua kichwa chake na mambo mengine kama hayo. Of course kuna habari ambayo imetufikia kwa sasa kutokea kule South Africa, na hii ni kuhusu Zari pamoja na familia yake. Sasa sijui ni kweli Zari anaweza kuwasikiliza watoto wake na hatimaye kuwaleta Dar ama kumleta Liliman ama ni Prince Nillan huku Bongo kama ambavyo anadai. Unajua hawa watoto nao sasa hivi wanatambua kabisa kwamba Tanzania ndio kwao. Yaani wanaelewa kabisa kwamba baba yetu sisi Diamond Platnumz anaishi Bongo, baba yetu sisi ni mwimbaji na vitu vingine kama hivyo. Yani ogopa sana watoto wa namna hiyo, ama ni kitu ambacho ndio maana watu wengi sana wanampenda Zari. Licha ya kuvurugana mara kwa mara na Diamond Platnumz, lakini bado anajitahidi kuwasogeza watoto hawa kwa baba yao, kwa sababu hata kama mimi sipo sawa na baba yenu, sipelekei hata ninyi pia kutokumtaja ama kumchukia na mambo mengine kama hayo. Ukitaka kuliamini hilo basi nikwambie tu kwamba kile kipindi cha nyuma hapa Zari alimnunia Diamond Platnumz kwa muda wa miaka 3. Unaona kile kipindi ni kirefu sana, alafu watoto walikuwa bado ni wadogo. Kwa hiyo isingekuwa Zari kutowamezesha matango pori ama Zari angekuwa anamezesha matango pori kuhusu baba yao na kadhalika, basi mara baada tu ya Diamond Platnumz kuelewana na Zari, wale watoto sidhani kama ungekuwa na bondile, kwa sababu mara tu baada ya kuombana msamaha ama Zari kuposti na kumsema sana Diamond na Diamond ndo kutumia njia ile ya kumkaribia Zari, tukaona haijapita hata mwezi watoto wale wakakutana na baba yao na bondi unaiona jinsi ilivyokuwa, na walimisi kweli kweli. Na unafahamu watoto hao hawawezagi kuja Bongo peke yao. Kwa kama ni kuja Bongo basi watakuja wote, na kama kwenda kule South Africa Diamond basi ataenda nyumbani na mambo mengine kama hayo. Of course hili limetokea mara baada ya video fulani hivi kuonekana kwenye Instagram page yake Prince Nillan, kaka wa Tiffah ama mdogo wake Tiffah ama mtoto wa pili wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Unaelewa kuna posti ambayo Zari mwenyewe ndo ameitupia kupitia kwenye page ya mtoto, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba Nillan ndo ameposti. Kile ambacho tunakifahamu ni kwamba yeye Zari kama mama ndo ana run ama ana control mitandao ya watoto wake. Kwa chochote kitakachopostiwa basi ni Zari ndiye ambaye ameposti. Sasa kama hataki sisi tujue kama watoto wanataka kuja Bongo kutokana na chuki yake kwa Diamond, ni kwa nini ameposti means na yeye bado Diamond Platnumz amebisibisi dada anataka kuwaleta watoto na kadhalika, unaelewa. Kuna hii video hapa ambayo imepostiwa Nillan akiwa kwenye gari ametupia mwenyewe. Afu nye Nillan kadri anavyozidi kukua anazidi kufanana Tiffah. Sasa natamani tuwapate wale ambao walikuwa wanasema huyu mtoto si wa Diamond Platnumz, huyu mtoto bana huyu, yani kimepanda kimeshuka ni mtoto. Wengine walikuwa wanahisi kwamba ni mtoto wa Ivan yule marehemu ambaye ni mume wake Nazari, alikuwa mume wake Nazari na vitu vingine kama hivyo, lakini kadri siku inavyozidi kwenda unamuona mtoto kabisa sura inakuja kwa Diamond. Lakini kwa sasa hivi jaribu tu kutazama hizi picha za Nillan kwa sasa anavyofanana na Tiffah. Of course hata comment nyingi sana pia zimeenda upande huo kwamba Nillan anafanana na Tiffah, lakini by the way siko kulizungumzia hilo, utaliona huko kwenye comment, lakini kikubwa ni hii post ambayo ipo hapa inamuonyesha Zari akimuuliza Nillan kwa sababu alikuwa amepanda gari na ametupia kweli kweli, amependeza. Unaona, Zari anamuuliza Nillan, where are you going? Nillan anasema to Tanzania. Umeona, hajasema sehemu yoyote ile, licha ya kwamba hata kwa South Africa pengine anafahamu sehemu nyingi. Kwa nini asiseme kwamba anaenda shule ama sokoni ama kwa friends na kadhalika ama kwenye games ama supermarket na whatever, lakini amesema anaenda Tanzania, anaenda Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Means amemiss babake na anataka kuja Bongo. Lakini Zari kitendo cha yeye kuiposti pale ni kwamba pengine jamani anakaribia kuja Bongo. Sasa watu mara baada ya kuona hii post wanakaa wanamtagi Zuchu na kusema, Zuchu, umeona huko Zari anaanza kukuchokoza mama, anataka kuileta timu Tanzania, jua kwamba akija Tanzania utakaa sana pending. Lakini unafahamu hata Zuchu pia ni mtu ambaye tayari ameshatambulishwa.
Yes, ni mtu ambaye tayari ameshatambulishwa na Diamond Platnumz. Hawa watoto, yani watoto wanamfahamu Zuchu. Kuna kipindi watoto hawa walikuja Bongo na wakaenda mbugani kutembea Zuchu kwenye ile safari alikuwepo. Ni story ambayo nilikusogezea pia hapa nikakwambia Diamond Platnumz amewatambulisha watoto wake kwa Zuchu, lakini hata Tiffah naye pia anamtambua Zuchu. Kuna ule post yake fulani hivi ukienda kwenye Instagram page ya Tiffah pale utakuta na ile post ambayo anaimba ule wimbo wa Jaro. Si kwamba anaimba bali anaupray. Sasa kama hajui ama atambui huyu ni Zuchu au hata kama okay ni Zari, na maana Zari anamsikilizaga Zuchu ama nini? Kwa ni vitu ambavyo anavijua kabisa. Sasa sijui sasa Zari this time atatumia ule utu uzima kwa maana kwamba tayari ameshaolewa, basi awalete tu watoto then aendelee na mambo yake, kwa sababu anajua kule tayari kuna Zuchu, kwa watoto watakuwa na mama, yani watakuwa mikono salama, au naye ndo vile tena kutaka tena kukaa nyumba moja na Diamond kisa watoto ni wadogo na kadhalika. Anyway, mimi ngoja nikupitishe kwenye comment za waja mara tu baada ya Zari kushare hiyo posti, watu wamesemaje? Wengi sana wamemsifia dogo huyo na kumwambia kwamba hapa ni kabla sasa ya hiyo posti kufika Bongo, na ilivyofika Bongo huku kwenye peji za udaku nitakupitisha pia kwenye comment ili uweze kujua tu wamesemaje. Huyu hapa ameandika he is so handsome, unaona, my wish is that his father arranged so he finally meet his brothers. Yani anasema kwamba huyu Nillan ni handsome kweli kweli, anawishi siku moja baba yake huyo Diamond Platnumz aweze kuwakutanisha yeye pamoja na kaka zake. Kaka zake ni nani wa huku bana, ndugu zake, anamzungumzia yule mtoto Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan pamoja na mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Naseeb Junior. Lakini mwingine akacomment akasema this is the male version of Tiffah. Oh my god, baba you're so handsome. Yani anamwambia kwamba huyu mtoto amefanana na Tiffah, unaona. Lakini mwingine akasema he's going to Tanzania, Mama T let him go. Anamwambia kwamba huyu mtoto anaenda Tanzania, kwa hiyo Mama T ambaye ni Zari sasa anaambiwa mruhusu mtoto aweze kwenda Tanzania. Mwingine akasema nilijua Tiffah jamani, hawa mapacha wanatuchanganya. Asante Zari kwa kutuletea mapacha wetu. Yani kwa vile wanavyofanana, kwa anamwambia Zari kwamba alijua ni mapacha na vitu vingine kama hivyo, kwa alijua ni Tiffah, kumbe ni boss guy, yani kwamba ni boss wa kiume pale, kijana wa kiume bana. Meno ya mbele yametoka kama Tiffah, mapacha kabisa hawa. Lakini mwingine akacomment akasema kwa haraka haraka niliwaza Tiffah jamani, hawa ni matwins. Yani kuna ule ufanano fulani hivi kati ya Tiffah pamoja na Nillan, unaelewa eh? Kwa ndo kitu ambacho anakizungumza hapa. Mwingine anasema Tanzania here we come, yani kwamba anasema Tanzania sasa tunakuja. Mwingine akacheka sana akasema nilijua Tiffah, unaona. Lakini mwingine akasema the real lion himself, ana enjoy damu ya kitajiri haiogopi. Mwingine akasema nilidhani ni Tiffah, wanafanana sana hawa watoto. Hawa watoto kumbe wanafanana. Kwa wengi pia wameshangaa hiko kitu, lakini wengine wanasema haya, Zari hebu wapeleke hawa watoto Tanzania kama vile ambavyo wanataka. Wengine wanasema haki jamani, amefanana na Tiffah na mambo mengine kama hayo. Sasa wabongo bana, hiyo posti si ikawafikia. Kama huyu hapa ni Kimastori akaishia, then akaandika Zari anasema anawaleta watoto Tanzania kwa baba yao yule mzenji atafute pa kulala. Yani Zuchu atafute tu pa kulala kwa sababu Zari anawaleta watoto wengi sana. Wakakomment hapa kama huyu hapa akasema kufanya nini tena jamani, mbona hawataki tutulie? Yani anasema kwamba Zari anakuja nini tena huku Bongo, mbona hawataki tutulie? Kwa sababu anajua mziki wa Zari punde tu anaposhuka pale airport tayari, yani mitandaoni huko tayari ni breakdown, yani story story kuhusiana na Zari kuanzia siku anatua mpaka anaondoka. Kwa hiyo anasema jamani, yani mbona hawataki tutulie? Kwa wanajua ni lazima mabando utaweka tu, utake usitake. Lakini mwingine akasema jamani, mbona Dazu anapitia mengi sana. Ni kwa nini amesema hivi? Ni kwa sababu tu kwamba yani Dazu, yani kwamba Zari atakapokuja, yani Zuchu ni lazima awe mpole kwa muda, labda tu Zari atumie ile busara kwamba anawaleta watoto alafu yeye anaendelea na maisha zake hapa Bongo, au pengine tu anawaacha watoto then anawaleta tu hivyo, ama baba yao anaenda kuwachukua na mambo mengine kama hayo, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema hawa watoto hawasomi, kila siku kiguna njia wa Afrika sisi. Yani watoto hawa Diamond, watoto wa Diamond ameni Tiffah na Nillan, ni kwamba hawasomi wao kila siku tu ni jamani, mbona wanakujaga kipindi cha likizo? Na kumbuka kwenye sikukuu ya Eid walikuja, yes, lakini pia ilikuwa ni likizo tena ile walikujaga. Kuna kipindi cha katikati hapa ambacho waliweza kuja na kadhalika. Kwa wanasema eti ni kiguna njia. By the way, Zuchu ameambiwa atafute pa kulala kwa sababu Zari anatia team pamoja na watoto wake. Lini itakuwaje? Endelea kufuatilia Marjo Media kwa taarifa nyingi zaidi. Nitakujuza pia hata kuhusiana na hayo yote. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kushare. Mimi ni Mary Joseph.